Mimi ni Muislamu na mimi ni mwanachama wa Chadema na kiongozi wa Chadema. Mimi ni mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa Chadema Tanzania na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Kama alivyosema Baba Askofu kwamba sote tunaokuwa na jambo moja linatuunganisha tunalihisi liko sawa, kwa hivyo mawazo yetu yanakuwa yanafanana. Na mimi ni miongoni mwa nayepinga kwa 100% huu mkataba wa bandari, kuuzwa bandari ya Tanzania. Mimi ni miongoni mwao. Unajua watu wanapaza sauti kuhusiana na mkataba kwa sababu sio tu mkataba ndio ulioibua mambo haya, kuna mambo mengi nyuma yametokezea makubwa sana, mazito sana, mpaka imefikia tena wakati hakuna budi sasa hivi mpaka na bandari inauzwa, ndio unakuta kila mtu, kila Mtanzania nzima sasa hivi hakubali tena, maana mambo yamefikia kiwango sasa, yamevuka kiwango. Labda nieleze kwa kifupi, kutoa elimu ndogo kwa Watanzania, maana sasa hivi nafikiri kuna haja kutoa elimu kwa Watanzania tujue nini kinachoendelea katika nchi yetu. Unajua Tanzania sasa hivi tumegawika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni Watanganyika wanaoitaka Tanganyika yao, na hili ni kundi kubwa sana kuliko makundi yote matatu. Kwa bahati mbaya tu kidogo wamechelewa, lakini bado muda upo. Kwa hivyo hili ndio kundi kubwa katika makundi matatu la Watanganyika wanaoitaka Tanganyika yao, hasa kipindi hichi, bila woga, bila hofu, bila kujificha, wanapaza sauti kwamba tunaitaka Tanganyika yetu. Na mimi nikiwa Mzanzibari na kupeni hongera sana, pazeni sauti, daini Tanganyika yenu, ni haki yenu, ni halali yenu. Kundi la pili ni Wazanzibari walio wengi wanaoitaka Zanzibar yao, ambao pia nikiwa miongoni mwao. Sisi tumeanza zamani kuidai Zanzibar yetu na kuitaka Zanzibar yetu, hatujaipata kwa ukamilifu wake, manake bado kuna hili kundi la tatu nitalitaja, linatufanya sisi kama koloni lao, hatujapata uhuru wetu kamili sisi. Kwa hiyo haya ndio makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza la Watanganyika, kundi la pili la Zanzibar. Sasa kuna kundi la tatu. Hili kundi la tatu ni kuna baadhi ya Wazanzibari kidogo, kuna baadhi ya Watanganyika kidogo, kuna baadhi ndani yake humo kuna Waislamu, kuna na Wakristo. Hili ndio kundi linaloitwa Watanzania. Hii ndio serikali inaongoza nchi hii kwa miaka 62 sasa hivi. Hili ni kundi dogo sana. Sasa labda mtanishangaa nikisema inakuwaje makundi mawili makubwa yanatawaliwa na kundi dogo. Nitakupeni sababu. Kwa sababu tangu mwanzo tunakumbuka, tangu utawala wa Mwalimu Nyerere na walivyoungana na Karume na kaja muungano na mpaka leo, kutokana na katiba walioitunga wao wenyewe kwamba iwe hivyo. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni katiba mbovu iliyokuwepo sasa hivi, ambayo lazima kwa namna yote imefikia ukingo sasa hivi iondoshwe, tuidae katiba mpya na tulazimishe. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni bunge ziko mikononi mwao, ili kundi dogo. Hiyo ndio sababu inafanya bado hapo madarakani kundi dogo. Hiyo ni sababu ya nne. Sababu ya tano au ya nne ni vyombo vya dola. Kwa sababu ana fedha, wamedhibiti vyombo vya dola vyote. Jeshi liko chini yao, mapolisi wako chini yao, mahakama iko chini yao, jela zote ziko chini yao, mamlaka yote ya nguvu za Za dola ziko chini yao. Na kundi jingine waliofanya hapo madarakani wamedhibiti vyombo vya habari karibu vyote, ama kwa kuwatisha ama kwa kuwahonga. Sasa kwa hivyo hili kundi ndio maana mpaka sasa hivi lipo, lakini sisi wa Tanzania tuna kundi moja tu, Watanganyika na Wazanzibari, kundi la watu ambao ndio nyinyi na sisi tukiungana, Watanganyika wote na Wazanzibari wote walio wengi, hawatutishi polisi, hawezi kutuzuia majeshi, hawezi kutuzuia chochote. Tukiamua kufanya tutafanya. Sasa njia ya usalama ya kukomboka sisi Watanganyika na Wazanzibari ni kudai katiba mpya. Sisi kama wazee wa Chadema tunapaza sauti sana kudai katiba mpya, na watu labda wengine wanafikiri kwamba hii katiba mpya labda ina faida kwa Mbowe au kwa Lissu. Hapana, hapana, sio kweli. Katiba mpya ina faida kwa kila Mtanzania. Nitatoa mfano. Unajua katiba ni kama vile Mwenyezi Mungu ametoa mifano ya vitabu vitakatifu. Tuna Biblia. Bible hii ni Wakristo wote dunia nzima wanaifuata na wanaheshimu. Ndio maana unakuta Ukristo uko mpaka leo. Qurani ni kitabu kitakatifu wa Islam, kiko mpaka leo wanakifuata hicho. Mwenyezi Mungu ametoa mifano hiyo, kwa hivyo na kila nchi wakatengeneza katiba zao. Kwa hivyo ile katiba mnaitengeneza kwa mujibu wa maisha yenu mnavyoishi. Kwa mfano, kama sasa hivi tunasema katiba hii ina faida kwa kila mtu. Angalia sasa hivi wabunge waliokuwepo bungeni wale hawana faida pesa mbili, hawana maana, hawana thamani yoyote, yaani hawainui uchumi wa nchi, hawainui elimu, hawainui afya, maji matatizo, yaani hawana faida yoyote kwa bungeni, lakini mshahara wao juzi wameongezewa, wanapokea kwa mwezi shilingi milioni 15,500,000 sasa hivi. Mbunge mmoja anapokea milioni 15. Lakini tizama madaktari wetu kazi wanavyofanya mahospitalini. Daktari mmoja anatibu, anahudumia zaidi ya watu 80 100 kwa siku. Anachoka maskini daktari yule. Halafu mshahara wake 400,000 500,000. Ushaona? Angalia walimu wetu wa shule wanavyosomesha. Wanasomesha watoto wetu mwezi mzima, analipwa 400,000 500,000. Lakini wabunge wanalipwa milioni 15 wakati hawana kazi yoyote ya maana. Afadhali walimu, afadhali madaktari. Unakuta elimu iko chini, ushaona?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.